Ama unachosema kama itakuwa na kuelewa vizuri ni kwamba spika aliachia upande mmoja kutoa madai na bila ya kusitisha. Unahisi kama spika ana upendeleo tangu kubadilisha mrengo wa kisiasa labda?
Unajua, ni wazi kwamba na Wakenya wameiona spika alikuwa hakuwa anasimamisha ule mrengo ingine, alikuwa anapatia nafasi sana kuongea maneno machafu. Na tena spika ni wazi kwamba angalia tu Juma Alhamisi, ile majadiliano ya Juma Alhamisi mpaka ikamulazimisha asimamishe ile kikao, aidhirishe ile kikao mpaka tarehe 10 mwezi wa 5. Kwa hivyo mimi
Tumezungumza Mheshimiwa Gedi, nafikiri ni
ninasema spika ako na upande moja na ameonyesha uwazi kwamba yeye yuko kwa yule mrengo na hawezi nyamazisha wale watu, na wale wakikosa hawezi kuwa mtu wa haki. Ilikuwa tu wazi kabisa.
Hilo ni swali ambalo tulimuuliza Mheshimiwa Spika Muturi tulipozungumza naye jana kuhusiana na madai ya kuwa na upendeleo. Spika Muturi anazungumziaje kadhia hiyo ya mapendeleo? Jackie.
There's no question of impartiality. They are the same ones. I'm sure if you go to the Hansard, you will see members of that side pleading with me, please. You know, it's been a debate on the floor. Please join Azimio. Please join Kenya Kwanza. So there has been that competition. So if I joined Azimio, I will not be biased.
Mheshimiwa Gedi, mnamtaja spika kama mtu wa kupendelea upande mmoja kwa sababu alikataa kujiunga na Azimio kama mlivyokuwa mkimuomba kwa madai kwa mujibu wa kauli yake.
Unajua Swale, mimi kwanza nasikitika sana na mkubwa wangu na mwenyekiti wa bunge, spika wa bunge, kwa sababu hakuna mtu amemshurutisha ama kumlazimisha kwamba ajiunge na mrengo yoyote. Kujiunga na mrengo ni haki yake, lakini yeye anafaa kukumbuka kwamba ile chama imemleta bungeni ni chama cha Jubilee. Kwa hivyo yeye kutoka kwa chama cha Jubilee kuanzisha chama yake, yeye mwenyewe conscience yake kama ni mtu wa haki angejiuzulu mwenyewe polepole, aseme ile chama imenileta bungeni ikanipatia nafasi miaka 10, nimejiuzulu, kwa hivyo mimi nimejiunga na hiki mrengo, kwa hivyo mimi nimejiuzulu. Hakufanya kitu. Mheshimiwa Otiende Amollo amesimama kumukumbusha kwamba ni Mheshimiwa Spika, wewe sasa umejiunga na ule mrengo, wewe unaamini maadili ama fikra ya William Ruto, kwa hivyo ujitokeze kwa ile kiti, hii maneno yajadiliwe. Amekataa, akatuambia yeye atatuonyesha nini, atafanya haki. Hakufanya haki. Kila mtu aliona kwamba alikuwa ananinyamazisha. Mimi nilikuwa nataka zile madai nilisema kwa bunge nimeleta ushahidi. Na desturi ya bunge ni ukipewa nafasi kukuja kutoa ile ushahidi, unapewa muda, unaongea, unasema yale umeleta, then ile ushahidi sasa una table. Mheshimiwa Spika anafaa sasa kudhibitisha, kuangalia kwamba yale madai ama yale ushahidi kama ni hiyo evidence ni accurate na ni genuine, alafu sasa yeye aseme kwamba hizi document ziko ama haziko.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, natofautiana na wewe Mheshimiwa Fatuma Gedi, manake anasema ulikiuka taratibu kabisa. Utaratibu wa bunge ni kama anavyoelezea Spika.